Alituahidi, tumeanza kuona mazao after mimi kutangatanga na huko nje na wale watu ambao hawana ajenda, hawana sheria, hawana adabu, kazi yao ni kupora hao wananchi, Your Excellency. Na mimi ninasema tushikilie president wetu William Samoei Arap Ruto, na ni sababu ya maendeleo. Mimi nilisema nirudi kwako Your Excellency, nirudi kwa serikali ndio tuweze kuleta maendeleo kwa hao wananchi. Your Excellency, hao watu wameteseka muda mrefu. Your Excellency, hawakuwa na maji. Wakati uliingia ile maji ya Darugo ya Karemeno, saa hii watu wa Witeithie wanapata hiyo maji, Your Excellency. Kwa hivyo mimi nikasema nitaungana na maendeleo. Sitaki siasa ambayo ni ya matusi, siasa ambayo ni ya watu hawana ajenda, siasa ya watu ambao hawana presidential candidate. Nikasema nitapelekana na wewe kuhakikisha maendeleo ya hao watu yamewafikia. Asante sana Your Excellency, Witeithie mbarikiwe. Wapi tutam ya president? Tutam, tutam, tutam. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na mama wetu wa kaunti, Mama Ann wa Muratha, utusalimie mama.
Watu wa Witeithie hamjambo? Watu wa Witeithie hamjambo? Mtukufu Rais, tunakushukuru sana siku hii ya leo kwa kukumbuka watu wa Witeithie. Kuna jambo nataka kuambia hawa watu ya kwamba mbunge wao alipoenda kuzurura, Mheshimiwa Rais, ulituita wabunge wote wa Kiambu na ukatuambia hata kama ameenda hakuna kazi ya Juja itasimama, na tunakushukuru kwa hayo, kwa sababu wakati Koimburi aliona sasa kabisa umeamua na sisi tunasonga mbele, akakuja akisema nimetembea kote kote, nimezunguka na nĩgũcokagwo gwĩka ũruni, githĩ gũticokagwo kũndũ gwĩ kanyamũ, githĩ ndiramwĩra tũikare handũ harĩa hena kĩndũ. Mheshimiwa Rais, watu wa Juja hawatakagi mambo ya kupewa, watengenezewe barabara, watengenezewe soko. Hiyo mambo ikiisha, barabara, mashule, masoko, hawa ni watu wafanyibiashara, ni watu wa kujitafutia. Ukikamilisha hiyo hapa hata hautaomba kura, watakuja wakisema two term, two term, two term. Watu wa Witeithie mnasemaje? Tunaambia president wetu aje, tumuahidi president wetu ni watu wanaingia soko wakisema, watu wanaingia manyumba wakisema, watu wanaingia shule mpya wakisema, wanatembelea barabara mpya wakisema. Mungu awabariki watu wa Witeithie, asante.
Asante. Wacha nimuite Mama Alice Ng'ang'a wa Thika Town.
Watu wa Witeithie oye, tusalimianeni hivi. Rais, hii ward kidogo, asanti. Rais, hii ward mimi, asante sana. Rais, hii ward mimi nimezaliwa kwa hii ward. Kwetu ni hapa Nyashava, kule tulianzia leo asubuhi. Na nataka kukushukuru Rais kwa sababu nilipokuwa mtoto mdogo, tangu wakati ule na hii miaka yote tuko nayo, Nyashava ijawahi pata rami, na kwa sababu yako tunakushukuru kwa sababu Nyashava itapata rami. Ya pili Rais, tulikuwa tunasomea hapa kunaitwa Kuraiha, mpaka watoto wetu wa hapa Witeithie wanasomea Kuraiha. Tafadhali Rais, unaona hii barabara ya kutoka hapa Witeithie kutaramuka mpaka Maraba, alafu ingine ingie Nyashava, ile ingie iende Kiganjo, ile ingine iende Athena, ndio tuwe na barabara mzuri. Wana Witeithie oye! Wana Witeithie oye! Na tena tunakushukuru Rais, hapa kwetu Kiambu ndio tuko na soko zile mingi sana, na hapa watu wa Witeithie pia wanataka affordable housing zao, na above all watu wa Witeithie wanataka kupatiwa title deed. Wana Witeithie oye! Wana Witeithie oye! Ĩ mũtirenda title? Wega umaga nako? Wega umaga nako? Wega umaga nako? Rita rĩrĩ gavana wa Kiambu akuma Witeithie ward na nĩwe Mama Simba, Mama Simba, niwe Mama Simba. Asanteni sana, mnirudi kuniombea na tuombee rais in 2 months time barabara itũ ya Wĩteithie yambĩrĩrie nĩgetha jeshi itũ ya nduthi na arĩa othe marahũra biacara mahote kũhũthĩra biacara cia wega. Mwenyezi Mungu amlinde na amtendee mema. Asante.
Aya, kwa sababu tuko hapa na mama wetu wa kaunti, wewe Mama Ann wa Muratha, hawa wa mama wale wafanyabiashara, tukimaliza hii soko ndani ya miezi miwili mitatu, wale wafanyabiashara watakuja kuingia kwa hii soko. Mimi nitakupatia milioni 3 ukuje uwapatie hawa wafanyabiashara wa hii soko waweze kuingia hapa ndani wakiwa na stock ya biashara yao. Watu wa Witeithie hoye! Witeithie, tumekubaliana tuendelee pamoja. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na maendeleo. Hii soko nimalize, alafu tuanzishe ingine hapo, na barabara yenu nijenge, na affordable housing iendelee, na kazi ya hapa Kiambu iendelee. Wangapi wanasema kazi iendelee? Jamani, kazi iendelee, kazi iendelee. Mimi niko na viongozi wengine, lakini kwa sababu ya masaa niko hapa na mbunge wa Gatundu South Bwana Kagombe, mpigeni makofi. Bwana ndugu yangu James wa Mashukuru, mpigeni makofi. Kimani Ichung'wah, leader wetu wa majority, mpigeni makofi. Niko na James wa Mashukuru, mpigeni makofi. Niko na ndugu yangu MCA. We, wacha huyu MCA Bwana Tagi aseme kitu.
Andũ aitũ mũrĩ o kuo? Ni aje, ni aje, ni aje, ni aje, ni aje, ni aje. Your Excellency, hapa ni Witeithie. Population ya Witeithie, watu wengi ni wa single mothers na watu ambao wanaanza maisha. Tunakuomba kitu moja, Your Excellency. Tunaomba hapa kuna shamba kubwa sana ambayo tunaweza tukajenga shule. Pale kuna 32 acres, hapa hakuna TVET. Tunaomba utusaidie na TVET, Your Excellency. Kuna vijana wengi sana hapa ambao wanataka maisha. Tuko pamoja. Tunaomba Your Excellency, hawa vijana wako hapa uwapange kama vile umepanga hawa mama. Hapa ni kwa vijana, na ukiacha vijana manze nitaumia, Your Excellency. Nipangie hao vijana wako hapa hapa wote. Asanteni sana.
Aya, mumesema hapa Witeithie hakuna shule, hamuna shule. Bas, wewe Bwana Tagi, pangana na huyu Koimburi, mimi nitawapatia milioni 20, mutafute mahali ya kujenga shule. Mutapata mahali ya kujenga shule? Muko na shamba ya kujenga shule? Iko wapi? Hapa. Bas, wewe Koimburi, pangana. Ukiniambia mahali iko mahali ya kujenga shule, nitakupatia milioni 20 tujenge shule ya hawa watoto wa hapa Witeithie. Kwa hivyo watu wa hapa Witeithie, watu wa Juja, mimi nasema asante sana. Mimi nawapenda, nawatakia baraka ya Mungu. God bless you. Thank you very much. Asanteni sana.